Yaani hivi vitabu mmeletewa msome.
Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu.
Ah, ni kweli, ni kweli.
Mmeonekana kuwa mashahidi wa nini?
Ah, nyie hapo.
Ah, ni ya nani hiyo? Si Biblia.
Mimi Mgalatia mimi.
Hiyo ni Biblia.
Si watu ambao hawaamini ndio maana wakaonekana
Ah,
Ile
waongo.
ninyi mnaamini kwamba kiama kipo?
Mwamposa hiyo.
Kiama kipo eh.
Kwa hiyo nyie wakiandika hivyo inamaanisha wote ambao
Hebu nielezee hicho kiama nyinyi mlivyohadisiwa nyewe kitakuwaje?
Sijajua, mimi najua siku za mwisho
hawajaamini.
Ehe.
wafu ambao wamezikwa kule watafufuliwa.
Watafufuliwa.
Ndio.
Ndio unavyoamini hivyo. Unaamini vizuri, unaamini vizuri.
Ndio naamini.
Yaani wewe ukosei, unaamini vizuri.
Naamini hivyo.
Sasa hii ni Biblia yenu, sio kitabu cha mtu mwingine hicho.
Wapi?
Sasa ndio kama nyie, ndio imesema kama ndio kwamba watu hawaamini.
Alafu mmesema kwamba sisi tunaamini agano la kale. Haya, hilo ni agano jipya hilo.
Umeona mimi?
Jipya kwani nani kakwambia eti hamna kesi? Sisi hatuamini mambo ya kiama.
Umeona sisi wake zetu.
Ah. Lengo langu nitaka nikuonyeshe kwamba Yesu hajafa wala
Sisi wake zetu hatuamini. Mimi sipingi mtu.
Wewe
kufufuka.
Tuna shida tu hapo.
kaandikwa wapi hapa eti hajafa?
Huyo Wagalatia 3 mstari wa kwanza imekwambia vipi?
Huyu kakosemaje kama mnaamini kiama hamna basi na Yesu hakufufuka.
Eh. Ah, Wagalatia 3, rudi kwenye Wagalatia 3 hapo. Wagalatia 3 inakwambia vipi?
Tatu wapi?
Wagalatia 3 ipo mbele hapo.
Yaani hawa nikwambie.
Wewe hata kitabu chako hujui. Wagalatia 3 hii hapa. Hebu isome kwa utulivu.
Yaani hapo imeandikwa ili kusudi kuwahubiri ambao hawajaamini.
Basi anasema enyi Wagalatia msio na akili.
Msio na nini?
Sisi ni wakina nani ambao hawana akili?
Ushajiona tayari.
Sasa nyie ndio mna akili.
Sasa ndio nyinyi hapo. Sasa Mgalatia nani kata mimi na kata sisi ndio nyinyi Wagalatia.
Sio kweli.
Eh, kati ya sisi na nyie nani Wagalatia?
Nyie hapo ndo hamna akili.
Hatuna akili. Nyie mnakisoma kila nini?
Sisi ni Wagalatia. Sisi ni Wagalatia ni nyinyi hapo.
Yaani mwenye nafsi nakusuta yani.
Sisi ni Wagalatia.
Sio Galatia ni watu gani?
Eh?
Nyinyi hapo sisi.
Yaani mwenye nafsi nakusuta.
Sio kweli.
Nyie
Umeona?
Sio kweli
mnaposoma hivyo
Nyinyi mara Mgalatia.
Wagalatia.
mnafikiriaje sasa mnasoma hivyo eh?
Ah, sasa Biblia, kwani Biblia inamwambia kina nani? Hicho kitabu ni kwa ajili ya kina nani hicho? Si kwa ajili yenu nyie?
Oya, ile oya, neno gani linasema kwamba Mtume Muhammad atakuja akiwa juu ya farasi mweupe akiwa kilemba chupe ni ngapi ngapi?
Hmm? Ile mstari kidogo nimeusahau. Mama, unasoma uone vizuri?
Atakuja na nini?
Hiyo ni Biblia yenu, sio kitabu kingine hicho.
Ndio nilikuwa nakwenda na tafakari. Hamna Wagalatia sio sisi, Wagalatia ni nyie wenyewe.
Unatafakari nini? Kwani Ah, nikuulize swali, nikuulize swali.
Ni nyie wenyewe.
Hapo pameandikwa, subiri, nikuulize swali.
Nataka
Hiyo Biblia imeandikwa Kiingereza, Kiswahili, Kiarabu au vipi?
Wana wapepo wale.
Kiswahili
Sasa kama ni Kiswahili unatafakari nini? Kama imeandikwa Kiswahili unafikiria nini?
hapa. Hapa na nilikuwa natafakari huyu wewe unayesema Wagalatia ni sisi, Wagalatia ni nyie.
Kwamba hilo ni fumbo au? Nyie akina nani?
Msioamini
Ah,
Kwanza
hapo.
kwani hiyo Biblia ni akina nani? Ya kwetu sisi Waislamu, ya kwenu nyie?
Wote, wote Biblia wote
Biblia sio ah ah ah
hii itakuwa agano
tunasoma
ah ah
jipya.
wote.
ah ah
Yesu alikuja na Biblia.
Dura,
Wote. Sasa mbona mnasoma Agano Jipya na
ah ah.
Subiri.
Agano la Kale? Si wenyewe tunaisoma hiyo Agano la
Ah ah.
Nisikilize,
Kale.
Yesu alikuja na Biblia.
nisikilize, nisikilize.
ona Dura, sisi tunasoma agano la kale na agano
Yesu kaja na Biblia.
Sikilizeni niwafahamisheni kitu kimoja.
jipya.
Tunakuuliza.
Kwani hii haina agano la kale?
Biblia kaleta nani hiyo?